Diamond na Rayvanny wamekuja tena na ngoma yao mpya. Of course hii ni ngoma ambayo wanasema itatoka Ijumaa hii na bado haijafahamika kwamba itaitwaje. Lakini unafahamu kwamba Rayvanny wiki kadhaa zilizopita kuna list ya ngoma ambazo alizishare kwenye akaunti yake ya Instagram, na miongoni mwa list ya ngoma hizo kulikuwa kuna ngoma ambayo anadai wameshirikiana na Diamond. So pengine inawezekana ile ngoma ambayo aliizungumza, I mean aliiandika ama kuishare, ndo hii ambayo inatoka Ijumaa hii. Unafahamu kwamba Rayvanny na Diamond wanapokutana wamekuwa na hiyo chemistry nzuri sana, kwa maana ya kazi zote ambazo wamefanya pamoja zimekuwa na impact kubwa sana. Unafahamu Tetema ni wimbo ambao ulifanya vizuri sana, na so far ni wimbo ambao umefanya vizuri kuliko ngoma zote za Rayvanny duniani. Lakini Mwanza Mwanza ama Nyegezi ambao ulifungiwa vile vile, pamoja na nyimbo zingine nyingi sana wamekutana, tumeona hiyo impact, Salome na nyinginezo nyingi. And by the way, unakumbuka Diamond alishawahi kuzungumza kwamba sababu kubwa ambayo inamfanya ashirikiane zaidi na Rayvanny ni kwamba Ray amekuwa ni mtu ambaye huwa hapendi kumwachia nafasi Diamond. It's either akimkuta studio kwenye session na nini, na yeye lazima atataka aweke kitu. Kwa hiyo hiyo imefanya pengine wao wanashirikiana ama wanakutana mara nyingi sana kwenye kazi hizi ambazo wanafanya pamoja. Anyway, video hii unayoitazama hapo imewekwa na Diamond kwenye akaunti yake ya Instagram, lakini hata Rayvanny naye ameweza kuishare. Na hapo Diamond ndo anausikiliza huo wimbo mpya ambao wameshirikiana na Rayvanny. And of course utaweza kusikia huo wimbo hapa kutokana na masuala ya haki miliki, lakini ukitaka kusikia zaidi kwa ufupi tu nenda kwenye akaunti ya Diamond na Rayvanny mwenyewe. Na mwishoni hapo Diamond baada ya kumaliza kusikiliza kwa ufupi anasema I'm about to freak up your Friday. Unaona, kwa hiyo na leo unafahamu ni Ijumaa, so wimbo huu utakuwa unatoka siku ya leo. Na Diamond baada ya kuweka video hiyo ameweka tu emoji za fire. Rayvanny naye amepost video hiyo hiyo kwenye akaunti yake ya Instagram, alafu akaandika let me see emoji if you ready for this. And by the way, ukisikiliza hicho kipande kifupi ambacho amekiweka utaelewa kwamba huu ni wimbo wa kuchezeka, kwa sababu achilia mbali beat ilivyo mwanzoni, Rayvanny anaanza kwa kusema mwaga maji tucheze kama kambale. Unaona, so obviously unaelewa kwamba utakuwa ni wimbo fulani hivyo kutaka watu wacheze zaidi. Nimeona reaction ya mashabiki imekuwa ni kubwa sana, kwa sababu kwenye hii post ya Diamond kuna zaidi ya comments 5,000, kwenye post ya Rayvanny kuna zaidi ya comments 2,000. So hii inaonyesha kwamba mashabiki nao wamekuwa wakisubiri kazi hii kwa hamu kubwa. And by the way, unafahamu kwamba Rayvanny alifuta post zake zote za Instagram, so hii itakuwa ni ngoma ya kwanza kuipromote ukiachana ile ambayo ameshirikishwa na Rosa Ree baada tu ya kuondoa posti zake kwenye akaunti yake ya Instagram. Anyway, niambie unategemea nini kwenye collab hii mpya ama ngoma hii mpya ya Rayvanny na Diamond. Share kwenye sehemu ya comments, and then kama bado hujasubscribe make sure unafanya hivyo kwa taarifa nyingi zaidi.